Tumepata x-ray mpya hapa ndani, tuna CT scan hapa. Hakuna safari tena za kwenda Dodoma na Dar es Salaam au Mbeya kwa matibabu. Sasa unatembea kwa mguu tu mpaka hapa, unakuja kwa bajaji tu mpaka hapa. Kila kitu kinapatikana wapi? Hapa Katavi. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Lazima tusherekee haya, na tumeshaleta bilioni 2 na milioni 600 kumalizia hiyo 8%. Tumeshaleta bilioni 2 na milioni 600 kwa ajili ya hizo 8%. Hizo 8% sehemu kubwa umeme. Nataka niwaambie hakutakuwa na msongamano wa wagonjwa tena mkoani Katavi, kwa sababu kila wilaya ina hospitali. Hapa manispaa kuna hospitali ile inalaza wagonjwa 140, hii hapa 170. Jumla ngapi hiyo? Kama sio 300 plus. Hiyo ndio faida ya kuwa na viongozi wenu kama Dr. Samia mwenye mipango, anaijua matatizo ya wananchi na kwenda kuhudumia wananchi. Mama Samia oye! Kwa hiyo mganga mkuu, wewe na timu yako ya madaktari niliwakuta hapa, endeleeni kufanya kazi. Suma JKT tunawaletea bilioni 3, si ndio katibu mkuu? Bilioni 3, tuanze kule nyuma, spidi iongezwe, tumalize lile jengo la mama na mtoto, ili mama na mtoto wasihangaike tena kurundikana pale chini manispaa, waje hapa mkoani. Katavi oye! Dr. Samia oye! Hizi bilioni 2.7 na hizi bilioni 3 ambazo zinakuja wakati wowote ni pesa ambayo rais wetu ameshaamua kuidhinisha ije Mpanda ikamilishe jengo hili ili huduma hapa itolewe. Tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023 huduma zinaanza hapa. Mganga mkuu wa mkoa, kuna shida katika hili? Ili kupokea wagonjwa awali kuna shida katika hili? Si umeanza kuleta vitanda, umeanza kuleta madawa? Ndio, hakuna shida. Kwa hiyo wananchi, tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023 tunaanza kuhudumiwa hapo hospitali ya mkoa. Sasa meneja wa TANESCO, daktari wa mkoa asije akashindwa kuanza kwa sababu ya umeme. Umeshaniahidi hapa, tumemaliza maneno hapo. Mkandarasi popote alipo analeta umeme ajipange katika hili, tumeshakubaliana hapa. Pesa ya mkandarasi ipo, umeme huko mjini, nguzo zipo na nyingine ishafika hapa, tunataka umeme. Kwa hiyo jipange popote ulipo, na katibu tawala mkoa simamia hili.